Kiongozi wa zamani wa Mungiki Maina Njenga bado anakabiliwa na masuala ya kisheria. Hivi karibuni mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP alifuta rasmi mashtaka kadhaa dhidi yake ikiwemo madai ya kuhusika na kundi la Mungiki lililopigwa marufuku. Uamuzi huu ulitolewa baada ya timu ya mawakili wa Njenga kudai kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuendeleza mashtaka hayo na mahakama ikakubaliana nao na hivyo kupelekea kufutwa kwa kesi hiyo. Njenga akihutubia wafuasi wake nje ya mahakama ya Nakuru alikuwa na haya ya kusema.
Mahakama, mawakili na hata nyinyi ambao mmekuja katika kikao hiki, tunaomba amani, upendo na umoja katika nchi ya Kenya, tuweze kuwa na amani na mwongozo mwema. Tunaombea amani kwa askari wetu, wale wote waliotusaidia. Tunaomba amani ili tuweze kuishi katika hiyo nchi tunayotarajia. Amen. Amen. And the grace of our Lord Jesus Christ.
Njenga ameendelea kuvutia umakini wa vyombo vya habari kutokana na madai kwamba bado anahusika na shughuli zinazohusiana na Mungiki. Yeye kwa upande wake amekana madai hayo kwa udhabiti, akisisitiza kwamba Mungiki ilivunjwa baada ya kustaafu kwake na sasa anazingatia mipango ya amani ikiwemo kuongoza shirika linaloitwa Amani Sasa Foundation. Wafuasi wa Njenga na baadhi ya washirika wa kisiasa hapo awali walikuwa wamedai kuwa mashtaka hayo yalikuwa sehemu ya kampeni yaliyolenga kumwangaisha Njenga kutokana na ushirikiano wake na viongozi wa upinzani. Yote tisa, subira ya upande wa Maina Njenga na mawakili wake imeonekana kuvuta heri katika uamuzi wa mahakama ya Nakuru. Philip Olingo, Runinga ya Siku Njema, Kaunti ya Nakuru.